Wananchi, tumebakiza siku chache sana kabla ya kwenda kwenye mechi kubwa ambayo itafanya maamuzi ya Young Africans msimu huu kwenye ligi ya mabingwa. Ndoto za kila mwananchi, ndoto za kila mwanayanga ni kuingia group stage. Nilisema juzi na narudia tena, hii ni zaidi ya do or die. Heshima ya Young Africans itadepend na matokeo yetu dhidi ya El Hilal ya Sudan kwenye raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa. Wengi wangetamani tufanye promotion kubwa zaidi, tufanye jitihada kubwa zaidi, lakini kwa bahati mbaya wote mnafahamu mimi nimefungiwa kujishughulisha na mpira kwa maana ya kufanya kazi official ya usemaji wa klabu ya mpira hususan Young Africans. But kama mwananchi, kama mshabiki kindakindaki wa Young Africans, kama mtu ambaye nina ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, nimeona nizungumze na nyinyi kupitia social media ili angalau kuhamasisha mechi kubwa dhidi ya El Hilal ya Sudan tarehe 8 ya mwezi ujao. Mabibi na mabwana, kazi yetu ni kwenda kushangilia. Tujiandae. Tumetengeneza namna ambayo bendera na kila aina ya chombezo linakuwepo kwa Mkapa siku hiyo. Tutahakikisha kwamba watakaokuja uwanjani sio tu wanakuja kutazama mpira, wanakuja kushangilia mpira. Kiufupi, Yanga tarehe 8 Oktoba inahitaji washangiliaji na sio watazamaji. Narudia, tunahitaji watakaokuja uwanjani wawe washangiliaji. Hatuhitaji watazamaji ambao wanatazama wanashangilia matukio tu. Kwa hiyo niwaombe muanze kujiandaa na tutakuja vizuri, na nimeona twende na kauli mbiu ndogo fupi ibaki katika nafsi zetu washabiki, nafsi za wachezaji na kwa viongozi wetu. Tunakwenda na hii, iwe jua iwe mvua, ibaki hivyo hivyo. Twendeni hivi, iwe jua iwe mvua, hashtag zetu zibaki hivyo, iwe jua iwe mvua. Maana yake ni kwamba makundi safari hii ni wajibu, ni lazima. Slogan yetu tutakayokwenda nayo, iwe jua iwe mvua. Basi.